Naam, bwana, mmoja kati ya vitu ambavyo vimetrend huko mtandaoni ni kuhusiana na hii issue ambayo Mange Kimambi amezua taharuki huko mtandaoni kuhusiana na sakata zima la siri ambayo ilikuwepo kati ya ZUCHU, ALIA na DIAMOND Platnumz. Watu wengi sana huenda labda walikuwa hawajui ni kwamba Mange bwana, katika kumzungumzia ZUCHU hapa na pale katika ukurasa wake wa Instagram akaamua kutoboa siri ambayo watu wengi sana labda walikuwa imewapita. Ni kwamba kwa mujibu wa Mange amedai kwamba inasemekana kwamba DIAMOND Platnumz bwana alikuwa na mahusiano na ALIA kitambo, lakini kipindi ambacho Diamond yuko katika mahusiano na ALIA ni kwamba ZUCHU bado alikuwa hajawa introduced kama msanii wa Wasafi. Umeona bwana eh? Kwa hiyo Diamond alikuwa na date na ALIA, na huyu ALIA na ZUCHU walikuwa ni marafiki, walikuwa wanaishi nyumba moja. Kwa hiyo Diamond akienda nyumbani kwa ALIA, ZUCHU alikuwepo akishuhudia kabisa kwamba ALIA na mahusiano na Diamond. Lakini mara tu baada ya ZUCHU kuja kuwa introduced kama msanii wa Wasafi na kupata umaarufu na jina aliyokuwa nalo, ZUCHU ndio akaingia katika mahusiano na Diamond, alafu ALIA akawekwa pembeni, na ni kitu ambacho kilimdevastate sana ALIA kwa namna moja au nyingine, mpaka alivyokuja kuzoea hiyo hali, ndipo tukaona mara ALIA akaacha kazi Wasafi, then akaja akarudi baada ya kutuliza moyo wake. Kwa hiyo aka accept kwamba ZUCHU yuko katika relationship na Diamond. Kwa hiyo hivyo ndivyo mambo yalivyo. Sasa kwa mujibu wa page, kuna page hapa imekuja kuripoti kuhusiana na hiyo issue, akiwa ameandika kwamba ZUCHU bwana kamuiba ALIA, kamuibia ALIA bwana yake. Mange amezungumza hivyo, alafu hapo akaeleza vizuri kabisa katika caption kwamba Mange Kimambi amezua taharuki kwenye mtandao wa kijamii baada ya kuweka wazi kuwa mwanadada ZUCHU aliwahi kumuiba Diamond kwa rafiki yake ambaye anaitwa ALIA, ambaye ni mfanya kazi wa Wasafi baada ya kupata umaarufu. Mange aliandika kwamba aise, mnaniudhigi sana mkiniambia, mkiwekaga comment za hivi kusema kwamba ZUCHU ni binti mdogo, sijui mwanangu, sijui nini hivi. Mnajua nyie kwamba mimi sina umri wa kumzaa mwanamke wa umri wa miaka 33 au 34 mwaka huu na umri huo. Yani Mange hapa alikuwa anauliza kwa sababu Mange imeonekana kwamba alikuwa kama vile anamuandama sana ZUCHU, kwa hiyo watu wakamwambia kwamba unamuandama sana huyu mtoto mdogo, kwa nini, ni kama mwanao. Sasa Mange amekuja kukanusha hizo habari akidai kwamba ZUCHU hawezi kuwa mwanae hata kidogo, kwa sababu umri wake Mange hawezi kuzaa mtoto mwenye umri wa miaka 33 kuelekea 34 mwaka huu, akiwa anamaanisha kwamba ZUCHU ana umri huo wa miaka 33 34, kwa hiyo ni mkubwa, sio mtoto mdogo kama the way ambavyo watu wanavyosema. Then akasema kwamba eti binti mdogo 33 years ni binti mdogo. Mimi nikiwa na miaka 33 nilikuwa niko kwenye ndoa kwa muda wa miaka 4, na miaka hii kipindi na miaka 33 nilikuwa nina mimba ya watoto watatu, na muda huo huo nikiwa na miaka 33 nilikuwa nimeisha wajua wanaume ndani nje, na nilikuwa sina hiyo patience ya ujinga tena na wanaume. Huyo ana miaka 33 bado anachomolewa vibendi hata mara tatu kwa mwaka. Umeona? So Mange ameelezea vitu vingi sana kuhusiana na issue ya hiyo situation ya ZUCHU, lakini pia akafikia hatua ya kusema kwamba ZUCHU alimchukua mwanaume kwa ALIA, yani alimchukua Diamond kwa ALIA kipindi wanaishi pamoja, wakati ALIA alikuwa anaishi naye pamoja. And then alipokuja kupata umaarufu ZUCHU baada ya kutangazwa msanii wa WCB, ndo akapita na Diamond na ALIA akawekwa pembeni. So hivyo ndo vitu ambavyo vinasemekana kwa mujibu wa vitu ambavyo ameandika Mange Kimambi, ambapo watu wengi sana wamebaki mdomo wazi baada ya kufahamu hilo. Ukiwa kama mdau, hebu na wewe pia tuwekee maoni yako katika comment section. Unazungumziaje hii issue? Tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.